Kwa hivyo tuangalie yale majibu katika kila mchezea wembe, lika au anje. Nashukuru. Dondoo. Pana harufu ya uvundo, mikojo ya walevi, matope, fujo, yaani mchanganyiko maalum. Kwa hivyo fungua ukurasa huo, ni ukurasa 52, hapana 54, ni 4 ama ni 5? Ni 50 na eh? Anza pale chini 52. 52, anza pale chini, sentensi za pili kutoka chini hapo, anza kusoma hapo ndio uelewe mandhari.
Sikusita kurudi. Nilishuka taratibu moja kwa moja hadi kitendeni. Huko nilikuta tayari amechacha. Mama Pima yanangojea. Kuna wa 10, wa 5, wa mkopo, alimradi asiye na maana aingie. Wateja wengine tayari huchoka, hawaelewani. Mahali penyewe hapaelezeki. Pana harufu ya uvundo, mikojo ya walevi, matope, fujo, yaani mchanganyiko maalum. Kwa upande wangu wanasasa safi. Tulikunywa kwa kikopo. Mtu angeingia mfukoni zamu yake ikifika ili kupitisha zamu nyingine.
Vizuri. Kwa hivyo eleza muktadha wa dondoo hili, nani anazungumza, anawaambia nani, mahali. Sasa unazungumzia mahali pa yule mhusika, si ndio? Tumesema mahali pa yule mhusika ambaye anazungumza maneno hayo, kisha kichocheo cha dondoo au kauli hiyo iliyotajwa kwenye dondoo. Kwa hivyo nani anazungumza? Si ni Tembo? Kwa sababu si ndiye anaandika barua. Kisha anamwambia nani? Amy. Wako wapi? Hospitalini. Au ukisema wako uhai ni Neema. Hospitali inaitwaje ile? Ukisema hivyo pia unapewa. Hakuna mtu alisema. Hampendi majina kabisa. Kwa hivyo hapa alikuwa anamuelezea Amy yaliyotokea siku ya maangamizi. Hata hapo tukianza hapo upande wa 52 hapo unaona. Anamuelezea Amy yaliyotokea siku ya maangamizi. Au hata ukitaja yale mandhari kwa Mama Pima ndio nilikuwa nakupa so. Wale walikuwa wanasema anamwandikia barua, hamna. Swali la ba, onyesha mbinu moja iliyojitokeza katika dondoo hili. Taswira, watu walipata sana. Unaelezewa taswira ya pale, alafu unaandika taswira, unaweka kistari kifupi, ni taswira ya pale kwa Mama Pima. Tunaambiwa pana harufu ya uvundo, mikojo ya walevi, matope, fujo, yani mchanganyiko maalum. Na pia wakati mwingine unaweza kusema usimulizi. Siku hizi wanaruhusu wakati wakisema mtindo, utasema kuna si anasimulia, usimulizi huko. Pia hapa watu hawakuona mbinu rejeshi. Si anarudi nyuma kueleza yale yalijiri. Kuna mbinu rejeshi. Swali la cha, taja mbinu ni taja sifa nne za mhusika huyu. Na mhusika ni nani? Tembo. Na ziko rahisi, zake ni nyingi tu. Zake hapa hata ni sijui ni ngapi? 16. Taje tu baadhi. Kwanza ni mwenye toba, anakiri kuwa amekosa mbele ya Mungu, Amy na uso wa ulimwengu. Ni mwenye upweke, anajihisi upweke kwa kukosa mtu yoyote wa nasaba au rafiki wa kumwangalia. Ni mwenye mapuuza, anapuuza ushauri wote anaopewa na mkewe pamoja na majirani, ukurasa 51. Ni msema kweli, anasema ni kweli alistahili kudhulumiwa na pombe, ama kweli nastahili pigo hili, ukurasa 51. Tafadhali tusome kwa pamoja kuanza 5. Waambie ukurasa 33 hapo. Fungue mwanze kusoma kwa sababu ni nyinyi mnapaswa kurudia ndio ukumbuke wakati wa mtihani. Tusome kwa pamoja, anza ya kwanza.
Ni mwenye toba, anakiri kuwa amekosa mbele ya Mungu, Amy na uso wa ulimwengu. Mwenye upweke, anajihisi mpweke kwa kukosa mtu yeyote wa nasaba au rafiki wa kumwangalia. Mwenye mapuuza, anapuuza ushauri wote anaopewa na mkewe pamoja na majirani. Msema kweli, anasema ni kweli alistahili.
Anamshukuru sana Amy kwa ukarimu wake wa kumtangaza kwa utajiri wake. Mcha Mungu anasema Mungu aipokee rai yake na kumruzuku mwenyewe. Mzembe anaamka saa 6 mchana licha ya kuamshwa saa 4 na nusu. Mlevi huenda mtindini kwa Mama Pima kulewa. Ana haraka mno. Anahusiana vyema na wanawe Zawadi na Riziki kwani anamsindikiza na Zawadi anamwambia alikuwa Omari ni mmoja wa walevi ambao hawakutaka kusalia kwa Mama Pima asije kuwa ndiye shahidi wa msiba. Damu ilimkauka mwilini kwa woga akiwa na mkewe. Mvunja sheria anakunywa pombe haramu kwa Mama Pima. Mbadhirifu kalenda inapotimia, pesa zake zote zinaishia ulevini. Mcheshi anasema Haji alijiremba kwa kila aina ya marembo, ungefikiri anaingia jukwaani kuigiza drama. Mzinzi anahusiana kimapenzi na Haji ilhali ana mkewe. Mwenye mapenzi anamwambia Amy anampenda.
Vizuri. Kwa hivyo karatasi ndio hii.